Lakini kwa sababu ya jiografia ya wilaya yetu ya Kilosa, niliwahi kusema kwamba mara nyingi zinaponyesha mvua kubwa katika mikoa ya Dodoma, mikoa ya Manyara, hasa kupitia wilaya ya Kiteto, lakini vile vile na Singida, tumekuwa tukipokea maporomoko makubwa ya maji kupitia kwenye mito yetu, hasa mto Wami na mto Mkondoa. Kwa hiyo jana usiku hatukuwa na athari kubwa ambazo zilisababishwa na wingi wa maji hayo, lakini yako maeneo kama Mazinyungu pale Kilosa huduma zilisimama kwa muda na tulikuwa pale mpaka saa 6 usiku kuhakikisha kwamba wananchi pamoja na mali zao lakini na shughuli zao za kiuchumi ambazo wanazifanya zinabaki kuwa salama. Kwa hiyo kamati ya usalama ya wilaya lakini vile vile kamati ya maafa ya wilaya tulikuwa pale kuhakikisha kwamba hali ya wananchi wetu, lakini vile vile kuhakikisha kwamba mali pamoja na vitega uchumi vingine vinabaki kuwa salama. Sasa usiku wa leo maji yaliongezeka, kina cha maji kimeongezeka hasa katika mito yetu, na kama ambavyo nimesema tangia jana usiku, mto huu mto Wami ulipasua na ukaacha njia. Mto mkubwa mto Wami ndio ambao umepasua na ukaacha njia. Tuna mito mikubwa minne, tuna mito 9, ndio pamoja na katika mito 9 midogo midogo ni pamoja na huu mto Kisangato, lakini mto mkubwa ambao ulipasua na kusababisha maafa ni mto Wami. Kwa hiyo tuna uathirika wa wananchi zaidi ya wananchi 150 mpaka 200 kwa haraka haraka wamekumbwa na maafa haya ya mafuriko. Lakini tuna kifo cha mwananchi mmoja Idi Abdalla maeneo ya Manzese kule. Yeye kifo chake kimesababishwa na kubururwa na maji jana majira ya saa 1 usiku, baina ya saa 12:30 mpaka saa 1 usiku. Walikuwa na mke wake wanatoka shambani, kwa hiyo wakati wanavuka wakiwa wameshikana mikono, maji yaliwazidi, mke wake akanusurika akaweza kujiokoa, lakini yeye baba huyu anayekisiwa na kuwa na umri kati ya miaka 60 mpaka 63, yeye mauti yakamfika baada ya kusombwa na maji, na maiti yake tumefanikiwa kuipata asubuhi ya leo na tayari imeshakabidhiwa familia kwa ajili ya taratibu nyingine za kumstiri. Lakini kwa upande wa serikali jitihada zimeanza kuchukuliwa. Moja ni kutenga maeneo maalum kwa ajili ya wahanga wa mafuriko haya, na kwa upande wa Rudewa tumetenga shule ya Mkondo B, ndiko wananchi wote tumeelekeza wapelekwe pale. Lakini na kwa upande huu wa Mvumi tumetenga shule ya Gongwe ambako sasa hivi tutaanza utaratibu wa kuhamisha wananchi kuwapeleka pale kwa ajili ya kujistiri kwa muda. Serikali ya mkoa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Adam Kigoma Malima, mkuu wa mkoa wa Morogoro, imeelekeza na tumepokea na tumeanza utekelezaji wake kwamba wananchi hawa tuwapatie huduma zote muhimu pale watakapokuwepo za kibinadamu, lakini huduma muhimu kwa zile tiba ndogo ndogo, kwa sababu wako wengine wamepata madhara hapa na pale, kwa zile tiba ambazo zitahitajika. Lakini tumepata athari pia kwenye shule yetu ya Kilosa Sekondari, pale napo miundombinu ya vyoo imeharibika kabisa kabisa. Kwa hiyo tumetoa maelekezo na mawasiliano yanaendelea kufanyika na wenzetu wa sekta ya elimu ili wanafunzi walioko pale ambao wameshamaliza mitihani kwa sasa hivi tuwaruhusu ili waweze kurudi majumbani ili kupisha sasa kufanya marekebisho ya miundombinu ile. Niendelee kuwaomba wananchi, mvua hizi bado zinaendelea, hata kama mvua hizi ndani ya wilaya yetu sio kubwa na za kutisha, lakini tutambue kwamba tuna mito mikubwa na mito ambayo inapokea maji kwa kasi kubwa, na mito hii haitabiriki. Inapokuja na maji yakazidi kuchepuka wenyewe na kuacha njia ni jambo la kawaida na limekuwa likitokea mara kwa mara. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote ambao wanaishi pembezoni mwa mito hii kuwa na tahadhari kubwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi mto ambao umetupa athari ni mto mmoja tu, mto Wami, lakini mto Mkundi uko salama, mto Mkondoa uko salama pamoja na wingi huo wa maji, lakini bado mito iliyobakia yote iko salama.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kata ngapi ambazo kwa jumla ambazo zimekumbwa na wananchi ambao wamepata?
Kwa haraka haraka, kata ambazo zimepata athari kubwa ni kata 4, lakini kata ambazo zimeathirika zaidi ni kata 2, kata ya Mvumi na kata ya Rudewa. Kata ya ile Manzese kule Mkwatani kule tumepoteza, ndio tumepata hicho kifo kimoja.
Lakini na madhara madogo madogo tu kwamba maji yaliingia na tunashukuru yametoka na wananchi wanafanya shughuli za kusafisha na kurudi kwenye maeneo yao. Lakini huku tumezuia wananchi wasirudi kwenye maeneo yao kwa sababu makazi yameathirika zaidi.
Wananchi ambao wamekosa makazi
Pengine nyumba ngapi ambazo zimeathiriwa?
Kwa tathmini na hesabu ya haraka haraka ni zaidi ya kaya 100 mpaka kaya 200 zimekumbwa na athari hii ya mafuriko, ndio zimekosa makazi kwa haraka haraka hiyo.
ndio zimekosa makazi.
Labda mkuu, maji haya kujaa katika mto huu na kufura yamesababishwa na mvua zilizonyesha eneo hili au ni kutoka mikoa jirani? Karibu.
Hapana, sisi kwetu tumepata mvua za kawaida. Sisi tunapokea mvua zinapokuwa kubwa, kwa hiyo tunapokea maji mengi sana kama ambavyo nimesema, kutoka mikoa ya Dodoma, kutoka mikoa ya Manyara, Kiteto, lakini pia na Singida. Kwa hiyo kwa mvua ambayo imenyesha jana hatukutegemea kwamba tungeweza kupata mafuriko ya namna hii, lakini sasa wingi wa maji tunaopokea kutoka huko juu ndio ambao umetusababishia mto kujaa na kuweza kuchepuka.